Ndugu yangu mtazamaji, ninakualika katika chaneli hii nzuri ya Adventist Pilgrim. Ninabarikiwa sana kwa ajili ya ushiriki wenu katika kusikiliza na kutazama chaneli hii ya Adventist Pilgrim. Kwa ajili ya kufanya masomo haya kuwafikia watu wengi zaidi, ninakusihi usisahau kusubscribe, kulike na kutoa comment yako ili kusaidia masomo haya kuenea kwa watu wengi zaidi kadri iwezekanavyo. Siku hii ya leo kwa neema ya Mungu tutakwenda kujifunza habari ya matukio ya siku za mwisho, ya kuwa tumetoka wapi, tupo wapi na tunakwenda wapi, kwa mujibu wa kile ambacho Kristo Bwana wetu Yesu anatufundisha katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Mathayo 24, Mathayo mtakatifu 24, ukianza fungu la kwanza, maandiko yanasema Yesu akaenda zake. Yesu akaenda zake akiwa ametoka hekaluni. Akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambia, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yaani Yesu alikuwa tu muda mfupi ametoka kuzungumza na makuhani na viongozi wa hekalu, akapanda mlimani. Hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni zuri sana, lilikuwa limejengwa kwa marumaru na limenakishiwa kwa madini mbalimbali na Warumi. Baada ya kuwa la Sulemani lilikuwa limebomolewa, na walikuwa wakisimama kutoka katika mlima wa Mizeituni na kulitazama hekalu kwa chini hivi kwenye kilima cha Sayuni. Walikuwa wakiona jinsi linavyong'aa na miale yake ilivyokuwa, miale ya jua ilivyokuwa inaakisiwa kwenye hekalu hili, utukufu ambao kila aliyelitazama alitamani kulitazama mara ya pili. Wanafunzi wakawa wakimuonesha Yesu jinsi hekalu lilivyopambwa na wakimueleza jinsi lilivyojengwa. Lakini Yesu kwa macho ya kiroho alikuwa akitazama mbali zaidi ya hekalu lililokuwa likionekana. Aliliona baadaye likija kutikiswa, baadaye likija kubomolewa, baadaye likija kuangamizwa. Alitazama jinsi watu wake walivyokuja kuchinjwa baadaye na dola ya Kirumi, jinsi walivyofukuzwa na kuondolewa katika makazi walioyapenda. Akawaambia wanafunzi, amini ninawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa katika hekalu hili. Na kueleza kuwa hekalu hili litalimwa, sehemu ya hekalu italimwa kama mashamba. Ndio wanafunzi walishangazwa na habari hii. Anasema katika fungu la 3, hata alipokuwa ameketi sasa Yesu katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni lini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakimuuliza maswali makuu ya msingi matatu. Swali la kwanza, mambo hayo, yani mambo ya kubomoshwa kwa hekalu, mambo ya kuvamiwa kwa Yerusalemu yatakuwa lini? Swali la pili, ni lini dalili ya kuja kwako mara ya pili? Na swali la tatu, ni nini itakuwa dalili ya mwisho wa dunia? Angalia Yesu anachokisema katika fungu la 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa habari hii ya mambo hayo matatu, Yesu alianza kuwaonya dhidi ya udanganyifu. Anasema kutakuwa na udanganyifu mwingi katika mambo hayo. Anasema kabla mambo hayo, anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu. Wengi wangekuja kwa jina la Yesu, ndio wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ikumbukwe taifa kama taifa la Wayahudi halikuamini kwamba Yesu aliyekuja alikuwa ndiye mkombozi, ndiye Masihi aliyeahidiwa. Na hivyo basi lilifungua uwanja kwa Makristo wa uongo kuja na kuwadanganya watu wengi. Lakini Yesu anasema matukio yote matatu, kubomolewa kwa Yerusalemu, kuja kwake mara ya pili na mwisho wa ulimwengu, yatahusisha dalili za kutokea kwa watu wakijiita ni Makristo au wakijiita kwa jina la Kristo, wakiwa na lengo la kudanganya. Anasema lakini nanyi mtasikia habari za vita kama dalili na tetesi za vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini mwisho bado. Akaendelea kusema ya kuwa Mtaona dunia imechafuka, kutakuwa na vita, mataifa, anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Anasema hayo yote yanapotukia, ule mwisho bado. Yaani ni madalili ya kwamba mwisho unakuja, lakini yanapotukia mwisho ule unakuwa bado uko mbali. Anasema msitishwe wala msishangazwe, ule mwisho wenyewe ni bado. Lakini anasema hayo ndio mwanzo tu wa utungu. Yanapotokea ni mwanzo tu wa kuashiria kwamba mwisho unakaribia, lakini ule mwisho wenyewe bado. Anasema wakati huo ndio wakati huo wa vita na mateso ya vita, watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa na watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Haya yote yalitokea baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni. Kanisa la Kikristo linaripotiwa katika kitabu cha Mitume ya kuwa lilikuwa kwa kasi baada ya Roho Mtakatifu kumwagwa ulimwenguni. Na baada ya kukua kwa kasi, kwa kuwa tamaduni za utawala uliokuwa ukitawala zamani hizo, ulioanza kutawala toka mwaka wa 168 kabla ya Kristo mpaka miaka 1100 mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo, utawala wa Rumi ulikuwa una tamaduni ya kuwaabudu viongozi wa serikali, na viongozi walijifanya wenyewe kwamba ni miungu. Sasa Wayahudi nao kama taifa, kwa kujikomba kwa utawala wa Kirumi, walikuwa hawajajitenga mbali na ibada hizi za uongo. Lakini kanisa la Kikristo lilikuwa ni safi, liliendelea kukua wakati likiwa na tamaduni tofauti na tamaduni za upagani za ulimwengu huo wakati wao. Baadaye Wayahudi wakalikataa kanisa la Kikristo, sio dini ya Kiyahudi, na kulisaliti. Katika zamani tunasoma habari za zamani za Mfalme Nero, zamani za Mfalme Diocletian na zamani za wafalme wengine wa Warumi. Mateso makali yalienea katika kanisa. Kanisa lilipitia mateso, watu walikamatwa, mengine yameripotiwa katika Biblia katika kitabu cha Matendo 9, wakina Yakobo wanakamatwa, wanachinjwa, na Paulo anatoka ambaye ni Sauli anakwenda kulitesa kanisa. Kanisa lilipitia mateso makali. Hawa wote mitume tunaowafahamu akina Paulo, Mtume Paulo anaripotiwa kuwa anakatwa kichwa. Mtume Petro anaripotiwa kwamba yeye anatundikwa msalabani. Bartolomayo anachunwa ngozi. Wakina Mathayo wanakwenda Ethiopia wanakufa huku. Kwa hiyo mitume walipata mateso ya kila aina kwa ajili ya jina la Bwana walioliamini. Lakini mateso haya, maandiko yanasema, hayakuwatisha kwa kuwa Kristo alikuwa amewaonya, yalifanya kanisa kuenea. Ashukuriwe Mungu ya kuwa kadri mateso yalivyokuwa yanaenea ndivyo kanisa lilivyokuwa linaenea zaidi. Yaani kanisa fulani limetengenezwa sehemu fulani likiwa na watu 50. Wakati watesaji wanapofika pale, wale watu wanakimbia na kutafuta maeneo ya maficho, na huko wanakokwenda kujificha wanapeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Ni jambo la kushangaza kiasi gani wakati shetani anatafuta kuliangamiza na kulipoteza kanisa la Mungu, ndio fursa ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kulieneza kanisa lake. Ni jambo la ajabu sana hili. Lakini Biblia inasema hayo yote yalikuwa ni dalili tu na mwanzo wa utungu. Anasema katika zamani hizo za mateso na za dhiki, wengi watajikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Anasema mbali na kuwa kanisa litakuwa likienea, lakini miongoni mwa watu wa Mungu kwa ajili ya dhiki na mateso, wengi wangejikwaa, wengi wangesalitiana wao kwa wao na hata kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo wangetokea na kuwadanganya wengi. Katika zamani hizi watu wangetokea na kuahidi watu amani. Sifa ya manabii wa uongo katika Biblia anasema wao wanakuja na kuwafariji watu kuwepo kwa amani na wakati hakuna amani. Anasema wanawaambia ni amani na salama, na matokeo ya maneno yao ya kuambia ni amani na salama huwa ni machafuko. Angalia sana mtu yoyote anayekufariji. Kuna nyakati tunapitia katika nyakati ngumu ambazo ni matokeo ya njia zetu wenyewe. Tumeziharibu njia zetu mbele za Bwana na kutenda dhambi. Na maovu yetu tunayajua, na tunajua katika, kwa mfano katika kitabu cha Isaya 59 anasema, sikio la Bwana si zito hata asiweze kusikia, wala macho yake hata asiweze kuona, bali dhambi zetu zimetufarakanisha na Mungu wetu, na dhambi zetu na uovu wetu umeuficha uso wake hata asitaki kusikia. Fungu la 12 anasema, maana dhambi zetu nazo pamoja nasi na maovu yetu tunayajua. Sasa anatokea mtu wa Mungu Akijiita kwa jina la nabii ananitangazia amani halafu na salama, wakati anatambua wazi ya kuwa mimi na Mungu njia zangu zimefarakana, wala hanitangazii habari ya kuitafuta toba na msamaha kwa Mungu, ambapo ndio tunajua ndio vigezo vya kupata amani na furaha ya kweli. Maana tunasema tunda la Roho Mtakatifu ni amani, tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, tunda la Roho Mtakatifu ni furaha, tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu na kadhalika na kadhalika. Na huyu Roho Mtakatifu tunamjua anapatikana wakati gani? Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, yaani Roho Mtakatifu, ambaye yeye kwa mujibu wa Yesu katika kitabu cha Yohana 1 fungu la 12 anasema wote wanaompokea huyo anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatolewa kwa mtu baada ya kuwa mtu amezamiria kuzishika amri za Mungu. Petro anasema kwamba tubuni basi, wanapoulizwa tufanyaje sasa, tubuni basi mbatizwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Roho au Kristo mliahidiwa tangu zamani. Kwa hiyo tunajua ya kuwa siri ya kupata matunda ya Roho Mtakatifu ambayo ni upendo, amani na furaha ni kutubu dhambi zetu, kumwamini Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa anapotokea nabii na kututangazia amani na furaha na mafanikio katika dhambi zetu bila kutuita kuziacha dhambi na kumrudia Kristo, nabii huyu ni nabii wa uongo. Anatangaza injili ambayo sio habari ya Kristo mwenyewe. Maana Kristo anatuambia amani ya kweli, furaha ya kweli na upendo wa kweli unapatikana katika kudhamiria kutembea katika njia ya Mungu wetu, katika kudhamiria kufanya upatanifu na Mungu wetu. Huko ndiko tunapata amani, furaha na upendo wa kweli. Sasa anasema watatokea manabii wa uongo katikati ya dhiki ya mataifa, katikati ya vita, wakiwatangazia watu amani bila kuwatangazia kanuni za Mungu au kanuni za mbingu za amani ya kweli. Tunao watu wengi hata leo wanaendelea kuwatangazia watu mafanikio, watu ambao ni waizi, wanaiba zaka na sadaka ya Mungu. Wanaendelea kuwatangazia watu mafanikio, watu ambao ni wazinzi, wanafanya dhambi kwa makusudi. Wanawatangazia watu mafanikio, watu wanaoikanyaga sheria ya Mungu kila siku. Hawatangazii watu kuacha dhambi ili waweze kufanikiwa. Ayubu anasema mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Hawaambii mambo hayo ya kwa kumjua Mungu, kuacha dhambi na kuzishika amri zake ndio chanzo cha mafanikio ya kweli. Ndio anasema lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Anasema fungu la 12, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Hata katika kanisa la Mungu siku hizo za mwisho, au siku ambayo ni dalili ya matukio hayo matatu, anasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi ulimwenguni, upendo wa wengi. Biblia inaposema upendo wa wengi, upendo umegawanyishwa katika makundi mawili tu. Kundi la kwanza, upendo wa wengi kwa Mungu wao. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na kundi la pili ni upendo wa wengi kwa majirani zao. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani mpendo wa wengi kwa Mungu unahusisha zile amri kuu nne za kwanza. Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, na uikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi. Upendo huu, yani hali ya watu kuzishikilia kanuni hizi kama kanuni za uzima, itapungua. Watu watadharau, watamdharau Mungu. Watu hawatamfanya Mungu ni wa kwanza kwa kila mambo wanayoyafanya. Watu watavipa vipaumbele biashara, watu watazipa vipaumbele utafutaji mali na vitu vingine, hata wasidharau madai ya Mungu na haki ya Mungu ya ibada. Lakini upendo kwa jirani, watu hawatawaheshimu wazazi wao. Paulo anasema ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, watu wasiowapenda wakwao, wasiotaka kusikiliza, wasiowatii wazazi wao, watakuwa ni watu wanaoishi katika siku za mwisho. Uzinzi utaenea kila mahali, uasherati. Leo hii uasherati limekuwa ni habari tu, dhambi zinabuniwa za aina ya uasherati. Unajua leo ulimwengu unashangaza sana. Kuna dhambi hata zinabuniwa ambazo hata maandiko hajazitaja. Yaani mtu anasema kwamba Uasherati au uzinzi au ngono ni kwa pale anapokutana mwanamke na mwanamume. Lakini leo hii watu hata hawakutani. Mwanamume anatoa mbegu na mwanamke anatoa mbegu, anaziweka sokoni, wanazikutanisha kwa pamoja, anazaliwa mtoto. Alafu watu wanaona hiyo sio dhambi. Yaani sayansi inabuni hata dhambi. Inashangaza sana. Anasema utakatifu wa kanuni ambazo Mungu ameziweka utadharauliwa machoni pa watu. Watu watavunja amri za Mungu kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi. Uasi huu utatokea hata ndani ya kanisa. Kicho cha kweli kitapungua. Hayo yote ni dalili za matukio hayo. Lakini anasema habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, katika ushuhuda wa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa maelezo yaliyotolewa hapo juu ni maelezo ya jumla ya matukio yatakayotokea kama dalili ya mambo yote matatu. La kwanza, kama dalili ya kuangamizwa kwa Yerusalemu, kama dalili ya kuja kwa Yesu mara ya pili, na kama dalili ya mwisho wa dunia. Lakini paragrafu inayofuata anasema tukio moja ambalo litatukia kama dalili ya mambo makuu mawili. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa Yesu anawaambia kuna kitu kinaitwa chukizo la uharibifu ambalo Biblia inasema limenenwa na nabii Danieli. Na ili chukizo la uharibifu anasema linasimama patakatifu. Patakatifu. Asomaye na afahamu. Asomaye wapi? Asomaye katika kitabu cha Danieli. Sasa ni chukizo gani hili la uharibifu ambalo linanenwa na nabii Danieli katika kitabu cha Danieli? Hebu twende pamoja katika kitabu cha Danieli sura ya 8. Danieli sura ya 8. Tuangalie ni chukizo gani hili ambao huyu nabii Danieli analisema, ambalo Yesu analitaja katika mfululizo wa matukio ya siku za mwisho. Katika Danieli sura ya 8 fungu kuanzia 9 anasema, na katika moja ya pembe hizo zilitokea pembe ndogo. Anasema ili chukizo lisimama katika patakatifu. Angalia hili neno hapa, lilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kulifikia jeshi la mbinguni moja, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile, na nyota ikazikanyaga. Anasema nam ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa. Naye ikaangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena, haya maono kwa habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea kukanyagisha patakatifu na jeshi? Yataendelea hata lini kupakanyagisha patakatifu na jeshi? Unaona? Kwa hiyo kwenye kitabu hiki cha Mathayo tulichokuwa tukisoma, Mathayo 24, yeye anasema fungu la 15, Yesu anasema basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama mahali patakatifu. Na kule anasema chukizo la uharibifu linahusisha kitu kinachoitwa pembe ndogo. Pembe ndogo inaonekana inafanya kazi yake na kupanajisi patakatifu. Lakini pembe hii ndogo si kitu kingine. Kwa mujibu wa vitabu vya Danieli, kitabu cha Danieli kinaeleza habari ya matukio ya siku za mwisho. Danieli 2 ikiyafafanua matukio ya siku za mwisho kwa mfano wa sanamu kubwa ambayo ilikuwa na kichwa cha dhahabu, mikono na kifua ya fedha, kiuno cha shaba, alafu miguu ya chuma, alafu nyayo za miguu ni chuma na udongo, ikiwakilisha falme mbalimbali zitakazotawala dunia kutoka kipindi cha Danieli. Kichwa cha dhahabu ikimwakilisha ufalme wa Babeli kama ilivyoelezwa katika Danieli 2, lakini kifua na mikono ya fedha ikiwakilisha ufalme wa Umedi na Uajemi kulia na kushoto, lakini ile tumbo la shaba likiwakilisha ufalme wa Yunani na chuma ikiwakilisha Rumi, alafu miguu ya chuma na udongo ikiwakilisha falme za Ulaya ambao ni Rumi iliyogawanyika. Katika nyakati Babeli ilitawala kutoka hiyo miaka ya 605 mpaka mwaka wa 538 kabla ya Kristo. Ikafuata Umedi na Uajemi kutoka 538 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 331 kabla ya Kristo. Ikafuata Uyunani Ikatawala miaka 331 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 168 kabla ya Kristo. Alafu ikafuata Rumi ambayo ilitawala katika nyakati tatu tofauti. Kipindi cha Yesu tunasoma kwa habari ya Maria, Yusufu Mariamu alipokuwa ametunga mimba, tunasoma kwamba Yusufu, amri ilitolewa na mfalme Augustus, mfalme wa Rumi, ndio kwamba watu wote wahesabiwe sensa. Biblia inaripoti kwamba ulikuwa ni wakati wa utawala wa Rumi. Mariamu na Yusufu akaenda kwao Bethlehem kwa ajili ya kuhesabia sensa. Lakini wakati wa Yesu anaanza kazi yake rasmi, tunasoma ya kuwa ulikuwa ni wakati wa utawala wa mfalme Tiberius. Ukisoma katika kitabu cha Luka 15 anaeleza habari hizi kwamba Yesu anapobatizwa wakati wa mfalme Tiberio wa Rumi, ambaye alitawala, mfalme wa Rumi ulitawala toka mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476 kwa upande wa magharibi, yani Ulaya, lakini kwa upande wa mashariki uliendelea mpaka miaka 1500 hapo. Na hii Rumi inaonyeshwa katika maandiko kwamba ikitawala katika zana na katika inaonyeshwa ikitawala katika zama tatu tofauti. Katika kitabu cha Danieli 2 inaonyeshwa ikitawala kama chuma katika mapaja, ambapo chuma kinaanzia kiunoni ikiwa Rumi moja, alafu kisha kama vile mapaja yanapogeuka, yanapopishana, moja inakuwa na kulia na kushoto, Rumi ikagawanyika ikatengeneza Rumi ya mashariki na Rumi ya magharibi, ambapo Rumi ya magharibi ndio Ulaya. Lakini baadaye huku chini hizi falme zote za Rumi zinatengeneza makundi makuu mawili ambayo ni chuma na udongo, falme zenye nguvu na falme zisizo na nguvu. Katika mataifa ambayo yalikuwa akitawaliwa, ambayo ndio makao makuu ya Rumi, yalitokea mataifa ambayo ni yenye nguvu, mfano Uingereza, Ufaransa na kadhalika, lakini na mataifa mengine yakawa ni mataifa dhaifu. Ni falme 10 za Ulaya. Katika kitabu cha Danieli 7 anaeleza mfano huo wa falme hizi kwa mifano ya wanyama. Mnyama wa kwanza ambaye ni Babeli alifananishwa na simba. Mnyama wa pili ambaye ni Umedi na Uajemi alifananishwa na dubu. Mnyama wa tatu ambaye dubu alikuwa ameinuliwa upande mmoja, ufalme wa Uajemi uliokuwa na nguvu. Mnyama wa tatu ambaye ni Uyunani alifananishwa na chui mwenye mabawa manne, ambaye chui huyu alifananishwa na mnyama wa kwanza ambaye alifananishwa na mfalme wa kwanza ambaye ni Alexander Mkuu. Alafu na vichwa vyake vinne ni wafalme wanne wa baadaye wakina Cassander, Lysimachus na Teros na Ptolemy pamoja na Seleucus, ambao walikuja wakagawanya ufalme wa Yunani katika miliki zao. Wakati Ptolemy akitawala upande wa Misri au kusini na nchi zote za Afrika, mwingine anatawala upande wa mashariki ya kati na magharibi na mashariki. Lakini baadaye mnyama wa kutisha analetwa katika kitabu cha Danieli 7. Ukisoma Danieli 7 kuanzia fungu la 8 hapo analetwa mnyama wa kutisha. Fungu la 7 anasema, baadaye nikaona katika jicho la usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma. Hatubahatishi, Biblia inasema wazi katika kitabu cha Danieli 7:17 anasema wanyama hao wanne uliowaona, wanyama hao wanne uliowaona ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Yaani huyu mnyama wa nne ni ufalme uliotawala dunia baada ya ufalme wa Uyunani. Yeye tu asiye na ufahamu wa historia ambaye atashindwa kuelewa kwamba ufalme uliotawala baada ya ufalme wa Uyunani ulikuwa ni Rumi. Maandiko anasema ulikuwa ni ufalme wenye kutisha. Lakini anasema alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunjavunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali sana na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Baada ya kumtaja mnyama anataja pembe 10. Sasa pembe ni kitu gani sasa? Katika kitabu cha Danieli hiyo hiyo, Danieli hiyo hiyo 8 na fungu lile la, tukianzia fungu la 21 anasema, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Yunani, na ile pembe kubwa iliyo katikati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Haya, tena kwa habari ya pembe iliyovunjika ambayo badala yake zisimama pembe nne, falme nne zitasimama. Kwa Biblia haituachi tu bila kujua pembe hizi zinamaanisha nini. Anaposema falme, anasema yule pembe kubwa ni Uyunani, pembe nne ni falme nne. Kwa hiyo hata huyu mnyama wa nne anayeonekana na pembe 10 anasema ni mnyama mmoja ambaye mnyama wenyewe ni ufalme. Alafu inaonekana baadaye kunatokea mgawanyiko katika ule ufalme, zinazaliwa falme 10. Lakini kama ambavyo Biblia inawakilisha, hizi falme 10 ni pembe zinazozaliwa katika kichwa cha mnyama, maana yake zikiwa ni sehemu ya mnyama. Kwa hiyo sio ufalme mwingine unaozaliwa, bali ni ufalme ule ule wa Rumi, lakini ukiwa umegawanyika.
Na haya si mengine, ni mataifa ya Ulaya ambayo yalijipatia uhuru, yalipambana, mataifa ya kibabarian yalipambana na kuivunjavunja dola ya Kirumi na kujipatia mamlaka territory katika eneo la Ulaya Magharibi. Mataifa kama Uingereza, Ufaransa, Ureno na Ujerumani na kadhalika. Anasema pia alipoziangalia sana pembe zake, sasa zile pembe zilikuwa zina utawala baada ya mwaka wa 476, baada ya dola ya, tunasoma habari za dola ya Rumi Magharibi ilishambuliwa na makabila ya Kivandali ya Afrika ya Kati na makabila mengine mengine yakaivunjavunja kutoka mwaka wa 331 hapo mpaka 476. Mataifa haya yalifanikiwa kuvunjavunja dola ya Kirumi na kugawana ardhi. Baada ya kugawana ardhi hii, na mfalme aliyekuwa akitawala ambaye makao yake makuu yalikuwa ni Rome, akahamisha makazi yake kutoka Rome kwenda Konstantinople, Uturuki. Alipohamisha makazi yake, makao makuu ya ufalme wa Rumi ambayo yalikuwa ni Rome yakabaki matupu bila mtawala. Sasa hapa mataifa yale 10 yakatawala. Sasa katika kutawala kwake, Nabii Danieli anasema akaziangalia pembe hizi, akaangalia mataifa haya, anasema pembe nyingine, taifa jingine ikazuka kati yao, ufalme mwingine ukazuka kati yao, nayo ilikuwa pembe ndogo, ambapo ufalme huu unaozuka kati yao, kati ya nani? Unazuka pale palipokuwa makao makuu ya utawala wa Roma ya zamani, yani katika mji wa Roma au Italia, unazuka ufalme mwingine pale, ndio ambao pembe nyingine inazuka kati yao, ambao ilikuwa ni ndogo, ulikuwa mdogo, ambao mbele yake pembe tatu zile za kwanza zinang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya wanadamu na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu. Tofauti ya pembe hii na pembe nyingine, pembe hii ilikuwa na macho, ina uwezo wa kutazama, ina uwezo wa kuvumbua mafumbo, ina akili, alafu ina kinywa kinachonena maneno makuu, ina mamlaka, ina uwezo wa kuamrisha pembe nyingine. Lakini pembe hizi nyingine hazikuwa na macho, hazikuwa hekima, wala hazikuwa na mamlaka isipokuwa katika ardhi ambazo zinamiliki. Ziligawana mamlaka katika maeneo zinazomiliki, lakini hii inaonekana inatawala kwa hekima na akili, lakini inanena maneno makuu ya makufuru. Ni maneno gani haya? Katika Danieli 8 anasema ananena hata maneno kinyume chake aliye juu, Mungu wa mbinguni. Haya, anaendelea kusema anapofasisa maono haya, taruka kidogo kipengele kinachoendelea hapo. Anasema basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, fungu la 15, kwa ajili ya maono ya kichwa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia huyo mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli hayo maono. Basi akaniambia, akanijulisha tafsiri ya hayo mambo. Wanyama hao wakubwa wanne walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Lakini anasema fungu la 19, kisha nilitaka kujua maana ya yule wanne aliyekuwa mbali na wenzie wote, mwenye kutisha sana, na ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kukanyaga baki kwa miguu yake. Na habari ya zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka mbele zake. Kwa hiyo Danieli anapotufafanulia njozi hii anatutofautishia, akifika kwa mnyama wa nne anatofautisha kati ya mnyama mwenyewe, anatofautisha kati ya pembe 10, alafu kwa habari ya pembe ndogo. Kwa hiyo inaonekana mnyama wa nne ana fezi au zama tatu za kutawala kwake. Anatawala kama mnyama mwenyewe kutoka mwaka wa 168 mpaka mwaka wa 476. Anatawala kama pembe 10 kutoka mwaka wa 476 mpaka mwaka wa 538, alafu anakuja kutawala kama pembe ndogo. Na hii pembe ndogo ndio inayokuja kutajwa sasa kufanyaje? Kupakanyagisha patakatifu na jeshi, na ambayo Yesu anasema kwamba ni chukizo la uharibifu. Ni nini hiki? Katika historia ya ulimwengu inatueleza ya kuwa baada ya Rumi kudhoofika na kuhamisha makazi yake kutoka Rome kwenda Istanbul au Konstantinople, pale eneo la Rome lilibaki bila mtawala kwa muda fulani. Mataifa haya 10 yakaenea katika eneo la Ulaya Magharibi. Lakini baada ya muda mfalme wa Mashariki ambaye alikuwa ni Justinian akamtangaza kiongozi wa kanisa, askofu wa kanisa lililoko Rome. Ni kanisa gani hili? Ni kanisa la Kikristo. Kanisa la Kikristo lililoko Rome. Askofu wa kanisa kuwa ndio kiongozi mkuu wa makanisa yaliyoko mashariki na makanisa yaliyoko magharibi.
Huyu kiongozi akaendelea kujipatia mamlaka. Makanisa mengine na maaskofu mengine wakaanza kumuita awali kama kaka mkubwa, baadaye wakaanza kumuita kama baba, baadaye wakaanza kumuita kama bwana. Sasa Biblia inasema katika Danieli 7, pembe ile inapozuka inaangusha pembe kuu tatu. Sasa kuna baadhi ya mataifa au makabila ya jamaa za watu ambao hayakukubaliana na mamlaka hii ambayo kiongozi amepewa, yaani papa, yakainuka dhidi ya mamlaka hii. Mfalme Justinian wa Mashariki akamtuma jemedari wake Belisarius ambaye alianza kuyaangusha mataifa haya. Aliangusha Wavandal, aliangusha Wastrogos, aliangusha na Waheruli na kuyafutilia mbali kabisa katika historia ya dunia. Na mwishoni anapofutilia mbali mwaka wa 538, ndipo anasema maandiko yanaripoti ya kuwa pembe ndogo au ufalme wa kidini, ufalme wa kidini ukashika mamlaka. Rumi ya kidini, Romani ya watu wote ikashika mamlaka na kutawala dunia. Maandiko anasema baada ya dola ya Kirumi ya kidini kutawala dunia, maandiko anasema ingeendelea kutawala hivyo. Kutoka katika fungu la 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne utakaokuwa juu ya dunia yote, utakuwa mbali na falme zile zote, na utakuwa dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na kwa habari za pembe 10, wafalme katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Huu ufalme wa pembe ndogo unatajwa kuwa mbali na wafalme wa kwanza. Wa kwanza hawa 10 wanadili na mamlaka za kiserikali tu, lakini huu unaripotiwa kudili na mamlaka za kiserikali, kuwa na mamlaka juu ya serikali za dunia, lakini kuwa na mamlaka ya kidini pia. Kivipi? Soma fungu la 24, fungu la 25. Naye huyo pembe ndogo atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwanza yeye hashughuliki kuwashambulia wanadamu tu, anamshambulia Mungu aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza analolifanya, maneno kinyume chake aliye juu. La pili, anawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, yaani anatesa watakatifu, anatesa watu wanaoishika sheria ya Mungu. La tatu, anabadili majira na nyakati, na atawadhoofisha watakatifu kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Sasa huku kuwadhoofisha watakatifu ni kufanya nini? Anasema ya kuwa kwa hiyo Danieli 8 anasema naye ataiangusha kweli hata chini, atatenda kadri apendavyo na kufanikiwa. Wakati kanisa la Kikristo lilipopata mamlaka, wakati mateso yalipokoma yale yaliyokuwa yanaendeshwa na Roma ya kipagani katika kanisa, wakati uhuru ulipotokea katika kanisa, kanisa liliacha kupeleka injili ya ukweli wa neno la Mungu, likaanza kutafuta maafikiano na ulimwengu, likaanza kurahisisha kanuni za haki ili kupatana na kanuni za ulimwengu, likaanza kutafuta maslahi binafsi na kutafuta kuwajaza watu wengi kanisani, hata wale wasiokuwa tayari kuitii kweli. Kanisa likabadili misimamo yake, likaanza kuingiza ibada ya sanamu, kwa sababu hapo ndipo wamataifa walikuwa wakiabudu sanamu. Hapo ndipo kanisa likaamua kuchukua zile sanamu ambazo zilikuwa zamani zikiabudiwa na dola ya Kirumi kwa miungu ya kipagani, likaamua kuzichukua kwa sanamu za Kikristo. Kanisani kukawa na sanamu zinazoitwa kama ni sanamu za watakatifu, zikawekwa katika hekalu zikaabudiwa. Lakini hizi sanamu zilikuwa ni sanamu za miungu ya kale iliyojulikana hapo zamani, akina Semiramis, Tamuzi pamoja na Nimrod. Wakaibadilisha majina, wakayapa majina ya watakatifu pamoja na kanisa likaabudu sanamu. Wakati Biblia imeagiza usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, katika amri ya pili, kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Kanisa likaamua kumwabudu Mungu kupitia sanamu, likikiri ya kuwa linamwabudu Mungu kupitia vielelezo, kitu ambacho Mungu amekikataa katika kitabu cha Kumbukumbu 4. Anasema usifanye mfano wa mwanamke au mwanamume ukamfananisha Bwana Mungu wako hivyo. Katika kitabu cha Matendo 17 anasema msimzanie Mungu kuwa ni mfano wa dhahabu au ni fedha, vitu vilivyofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Na hivyo ili kudhihirisha na kuidhinisha kazi hii ya kuabudu sanamu, kanisa katika kufundisha kwake likaondoa amri ya pili, likasema tu amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine na mimi.
Lakini amri ya pili baada ya kusema kama hivyo katika maandiko kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, likaamua kusema ya kuwa usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ambao katika Biblia Kutoka 20 hiyo ni amri ya tatu. Na hivyo katika kufundisha kwake pia, kwa kuwa amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase siku sitafanya kazi, tutende mambo yako yote, kanisa lilibadili katika baraza kuu la Laodikia, likabadili Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sabato ya kibiblia ambayo ni Jumamosi, ukisoma kwa habari ya Biblia inaonyesha wazi siku ya saba ni Jumamosi. Maana Biblia katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Luka 24 inasema siku ile Yesu aliyofufuka ni siku ya kwanza ya juma, na siku aliyokufa ni siku ya maandalio, na siku ya katikati yake ni siku ya Sabato. Kanisa lilipobadili Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, ili kwa sababu upagani mwingi walikuwa wakiabudu katika siku ya Jumapili, siku ya jua, ili kuwapata wapagani wengi, likapeleka ibada kutoka kule, likaondoa utakatifu kinyume na mapenzi ya Mungu. Na hivyo likawa limeziondoa hizi amri kuu mbili, likawa limebadili hizi amri kuu mbili na amri zikabaki tisa, likaenda kuikata amri ya 10 ambayo inasema usitamani nyumba ya jirani yako wala mali ya jirani yako, ikaikata ikawa usitamani mali ya jirani yako na usitamani mke wa jirani yako, ambayo ilikuwa ni amri moja hapo kwanza, na kwenye maandiko ni amri moja. Hivyo likasimamisha chukizo la uharibifu katika patakatifu, katika mambo matakatifu likabadili, likaweka mambo machafu ya ulimwengu huu. Sasa Yesu akasema kama matokeo ya kuweka mambo hayo kungekuwa na waaminifu, Danieli anasema, ambao wangehoji kanisa, kwa nini mambo haya yanatokea? Anasema kanisa kwa mamlaka lililopewa wakati huo lingewatesa hawa watu. Historia inasema kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798 zaidi ya Wakristo milioni 50 waliteswa na ndugu zao kwa sababu tu ya kutetea ukweli, ya kutaka kusimamia ya kuwa kanisa liendelee kurudi katika maandiko na kuyashika maandiko kama yalivyo. Yuda anasema watu hawa walijiingiza katika kanisa kwa ufisadi. Katika kitabu cha Yuda moja fungu la 3 na la 4 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia kwa habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenipasa, imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Anawaambia Wakristo Yuda kuwa wamepaswa kuishikilia imani, kuishindania imani ambayo Kristo aliwakabidhi mara moja. Wasikubali mtu awadanganye, wasikubali mtu awatoe katika utii kwa neno la Mungu. Waishindanie imani ambayo Kristo aliwakabidhi mara moja tu. Kwa nini waishindanie hii imani? Anasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa ya watu wanaojiingiza kwa siri katika kanisa ni makafiri, wanabadili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Injili inayotangaza habari ya watu kutubu na kuacha dhambi, Injili inayotangaza habari ya msamaha wa dhambi kwa watu, Injili inayotangaza uponyaji kwa watu, Injili inayotangaza amani kwa watu, watu wanaitumia kama sehemu ya kuchukua mapato ya watu. Tunaona leo katika ulimwengu wa leo watu hao wapo wakijaribu kutumia shida za watu na matatizo yanayowakuta watu kama sehemu ya kujichumia mapato, wakidanganya ulimwengu. Lakini mtume wa Mungu Yuda anasema ya kuwa watu wa Mungu waishindanie imani, washindanie neno la Mungu, waishi kama katika hilo. Watu waliofanya hivyo katika zamani hizi za nyakati na wakati, nyakati mbili na nusu wakati, yani miaka 1260, waliuawa vibaya zaidi ya watu milioni 50 waliuawa. Na baadaye wakaja kutokea watu kama kina Martin Luther na wengine ambao walikuja kufanya matengenezo ili watu waendelee kuirudia ile iliyo kweli. Sasa Yesu anasema, tukiendelea pale katika kitabu cha Mathayo 24 ambapo tulikuwa hapo, anasema ya kuwa yote yalikuwa dalili ya siku za mwisho. Mathayo 24 fungu la 15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Wakati wa Yerusalemu anazungumzia kuzungukwa kwa Yerusalemu, wakati Yerusalemu itakapozungukwa na Warumi na patakatifu patakapokanyagwa na watu wa mataifa kinyume na utaratibu. Lakini kuhusiana na ujio wake wa mara ya pili, wakati mtakapoona upagani umeingizwa kanisani, wakati mtakapoona amri za Mungu zinakanyagwa na viongozi wa kanisa na upagani kuenezwa kanisani, kama ambavyo Danieli amenena, kweli kuwekwa chini hata nchi, anasema ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani, naye aliye katika dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake.
Wala aliye shambani asirudi kuchukua nguo zake. Hapa anazungumzia saa chukizo la uharibifu linalotokea wakati wa Yerusalemu, kwamba walio katika Uyahudi wakimbie, maana mji wa Yerusalemu unazingirwa. Haya, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako na dhiki kubwa. Sasa anasema akizungumzia kipindi hiki, unajua Yesu alipoangalia, alipokuwa anawaambia wanafunzi wake waliomwamini hawa, akiangalia kile ambacho dhahama ambayo kanisa italipitia kwa sababu ya watu kuacha ukweli ambao viongozi na kujitafutia madaraka kwa ajili ya ufisadi, akawaambia kutakuwa na dhiki kuu, wale watakaosimamia kweli watateswa. Aliangalia watu wakiuawa, minara ikijengwa, watu wakichomwa moto, wakichinjwa. Yesu hakuamua kufanisha vitu kama hivyo. Aliwaambia tu kwa ujumla kwamba kutakuwa na dhiki kubwa ambayo haijawahi kutokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu kuwapo hata sasa, wala itakuwa kamwe. Anasema kama siku hizo zingefupishwa asingeokoka mtu yoyote, lakini kwa sababu ya wateule siku hizo zingefupishwa. Wakati huo mtakuwa mtu akiwaambia tazama Yesu, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana tena anarudia maneno yale yale ya kwanza. Ya kwanza alikuwa anahusu uangamizi wa Yerusalemu, lakini katika siku la mwisho anasema kwa maana tena watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Sasa huu wakati wa pili, watu wanaotokea wanatokea wenye akili, wanatoa ishara na maajabu na miujiza mikubwa, wawapoteza hata walio wateule. Na usalama wa wateule unaobaki ni katika kuangalia neno la Mungu linawataka wafanye nini, amri za Mungu zinawaagiza wafanye nini, imani yao kwa Kristo inawapa wajibu gani wa kutenda kwa Mungu wao. Anasema tazama nimekwisha kuwaona mbele. Basi akiwaambia yuko jangwani msitoke, wala yuko mashambani nyumbani msisadiki, kwa maana kama vile umeme utakavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Anasema wakati Yesu anakuja katika kitabu cha Ufunuo 1 fungu la 7, tazama yuwaja na mawingu na kila jicho litamuona. Hakutakuwa na unyakuo wa siri. Maandiko yanaeleza hivyo. Anasema Yesu, watu wanasema Yesu ametokea kule, ameshuka, ametokea Kenya, ametokea wapi, au atatokea katika Uyahudi, aita atashuka katika Yerusalemu. Kuna mafundisho mengi yameenea ulimwenguni leo. Wengine hata wanasema Wayahudi wale pale wanapambana pale Palestina. Eti kwa wanapopambana pale Palestina leo, Palestina na Wayahudi wanatafuta kuwaondoa Palestina ili wakiisha kuwaondoa watengeneze dola ya Kizayoni. Wakishatengeneza ufalme wa Kizayoni, watu wanasema hivyo. Alafu itapita miaka 7 tena watarudisha, watatafuta na saba ya kikuhani ili wapate kurudisha ukuhani ule ili Yesu aje. Huo ni uongo na kujidanganya. Yesu alishakwisha kuja na huduma za kikuhani zilishakoma. Anasema sasa yuko mbinguni. Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Waebrania 9, anasema fungu la Waebrania 9 fungu la 27, na kama vile mtu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa wao wamtazamiao kwa wokovu. Hakuna kitu kama hicho. Wale wanapigana wenyewe walishamkataa Kristo na walishakataliwa kama taifa la Mungu, na sasa ni mataifa kama mataifa mengine ya ulimwengu yalivyo. Yaani Wapalestina na Wayahudi ni sawa, hakuna tofauti yoyote. Kama vile ambavyo Wakongo wanapigana wao kwa wao, kama vile Sudani Kusini wanaopigana Sudani Kaskazini, kama vile Ukraine wanavyopigana na Russia, ndivyo wanavyopigana Palestina na Wayahudi na Waisraeli. Hakuna tofauti yoyote inayoelezwa kwa maandiko. Ni kupotea tu kwa sababu hatuyajui maarifa ya neno la Mungu. Anasema katika maandiko ya kuwa Yesu anakuja na kuonekana kwake kutakuwa ni dhahiri kutoka mashariki hata magharibi. Kila jicho la wakazi wa dunia litamuona. Wakati mwingine Mtume Paulo katika kitabu cha Wathesaloniki akizungumzia tukio hili la kuja kwa Yesu mara ya pili, katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa hao Wathesalonike anawaandikia, anasema, lakini ndugu zangu, Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 13 na kuendelea, lakini ndugu zangu, hatutaki msijue kwa habari ya hao waliolala katika mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia waliokwisha kulala katika mauti.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutakaosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Maandiko yanatufundisha ya kuwa wakati Yesu anakuja, tukio la kwanza kutukia litakuwa ni kufufuliwa kwa wafu waliolala katika Kristo. Na wale ambao wafu, wale ambao walio hai watakatifu waliokuwa wakimngoja Kristo hawatanyakuliwa kabla ya hawa. Watakapofufuliwa wote, kundi litakuwa moja, wafu na walio hai wote wakafufuliwa wakiwa hai, wananyanyuliwa katika wingu, wanamlaki Bwana hewani. Hakutakuwa na kuchukuliwa mmoja kwenda na mmoja kubaki. Wengi wakitumia mfano wa Biblia anasema katika siku hiyo wawili watakuwa kisaga, mmoja atolewa, mmoja aachwa. Lakini hiyo sio maana halisi. Hiyo inamaanisha ya kuwa katika jambo la wokovu ni jambo la mtu binafsi. Hata katika familia yawezekana baba akaingia katika ufalme wa mbinguni, lakini mama asiingie. Yawezekana mtoto akaingia katika ufalme wa mbinguni, lakini baba asiingie. Ni kwa sababu mtu haki yake mwenyewe ndiye itakayemwokoa. Imani yake mwenyewe kwa Kristo ndiye itakayemwokoa. Maazimio yake mwenyewe ndiyo atakayomwokoa. Hakuna mtu atakayeokolewa kwa ajili ya matendo ya mtu mwingine bila kufanya badiliko la makusudi la yeye mwenyewe. Sasa maandiko katika kitabu hiki cha Mathayo 24 anasema kutakuwa na dhiki kubwa ambayo Danieli amesema ingetokea kwa muda wa miaka 1260. Sasa hii miaka 1260 ilianza mwaka wa 578 baada ya mfalme Justinian kumkaimisha madaraka au kumpatia madaraka kiongozi wa kanisa pale Roma na kumpa mji wa Vatican, na mpaka mwaka 1798. Lakini maandiko yanatuambia ya kuwa mara baada ya dhiki ya siku zile, yani siku 1260, jua lingetiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Sasa maandiko yanasema mara baada ya dhiki ile, matukio sasa yanaanza kutajwa yatakayoashiria kwamba sasa Yesu anakuja na dhiki imekwisha. Moja, jua linatiwa giza, sio kupatwa kwa jua, na mwezi unagoma kutoa nuru na nyota zinatikisika. Haya matukio yatokea miaka 1790 hapo 1780, 1790. Historia inatuambia ya kuwa siku moja tu jua lilizima na mwezi ukaacha kutoa nuru na nyota zilianguka kutoka mbinguni. Watu waliokuwa wakisoma Biblia katika zamani hizo wakatambua ya kuwa matukio haya yanaashiria kuwa Yesu anakuja, na maana Yesu ndivyo alivyosema. Lakini Luka akiripoti maneno ya Yesu anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa. Mbali na jua kutiwa giza, mwezi kutokutoa nuru na nyota kuanguka, maandiko yanasema mataifa. Angalia sasa, hii dalili ni dalili ya kushangaza sana. Mataifa wataingia katika dhiki, na dhiki hii inatokana na nini? Wakishangaa kwa uvumi wa bahari. Kwa mujibu wa Ufunuo 17 fungu la 15 kiunabii, ambao huu ni unabii wa siku za mwisho, bahari ni mataifa, makusanyiko na lugha na nchi mbalimbali. Anasema mataifa wanaingia katika dhiki, na hii dhiki inatokana na kushangaa kwa sababu ya uvumi, ndio vita, machafuko yanayoendelea katika mataifa na msukosuko wa mataifa. Wanashangaa nini? Watu wakivunjika moyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbinguni zitatikisika. Hii ndio dalili inayotajwa katika matukio yanayotokea, ukiachana na ile habari njema ya ufalme kuhubiriwa katika ulimwengu mzima. Hii dalili inatajwa kuwa ni dalili ambayo watu watakapoiona itaashiria kuwa Yesu anakuja. Hofu katika mataifa. Leo hii inashangaza sana, nilikuwa naangalia ya majarida mbalimbali yakielezea leo hii tatizo la afya ya akili limeenea ulimwenguni kote, watu kujiua. Hapa tu hivi leo tu nilikuwa nikiangalia katika mitandao wakionesha statistiki za mauaji yanayotokana na watu kujinyonga. Zaidi ya watu milioni 1 wamejiua mwaka huu. Na huko kujiua au kujinyonga huko ambako watu wamejinyonga zaidi ya watu milioni kunatokana na misongo ya mawazo na matumizi ya pombe.
Na Biblia imesema ya kuwa watu wanaoishi katika siku hizi za mwisho, siku zinazokaribia ujio wa Yesu mara ya pili, watakuwa wakifadhaika, wanavunjika mioyo kwa hofu, wakijiuliza nini tutaishi vipi kesho? Njaa imeenea kila mahali, ajali kila mahali, na matukio mbalimbali ambayo ukiyafuatilia yanatokana na watu kuwa na mfadhaiko. Watu hawana matumaini, wanafadhaika kwa sababu ya misongo ya mawazo, wanafadhaika kwa sababu hawana fedha, wanafadhaika kwa sababu hakuna haki tena katika ulimwengu wa leo, wanafadhaika kwa sababu ya magonjwa. Ukiangalia tu kutoka mwaka 2019 mpaka leo imeanza corona, watu wakasema hivi tutapona ulimwengu huu au tutakufa? Haya, corona na yenyewe ikafifia, vikaja vita, sijui matishio ya kivita kati ya Korea na Marekani, watu wakasema ni vita vya tatu vya dunia, ni nyuklia. Lakini vita nayo ikafifia, ikaja matishio ya vita vya Ukraine na Urusi, watu wakasema dunia inafikia mwisho, na hayo nayo yamefifia. Watu wamekuwa wakipokezana kwa matukio yanayojaza hofu dunia. Mara mafuriko. Leo hii mafuriko imekuwa ni habari iliyozoeleka kwenye taarifa za habari ulimwenguni. Na mafuriko yanayotokea sio tu mafuriko ambayo ni matokeo ya mvua kunyesha, ni mafuriko yanayoonyesha waziwazi kuwa ni mafuriko ya kimakusudi ambayo ni taarifa rasmi kutoka mbinguni ya kuwa Yesu anakuja. Hofu imejaa katika familia kwa sababu ya mambo ya kimahusiano, watu wanaingia katika misongo ya mawazo. Hofu imejaa katika mataifa kwa sababu ya mambo ya migogoro ya kiuchumi. Watu wanauawa, hata vyanzo vya mauaji yao hatuvijui. Tunaokota miili ya watu ikiwa imekufa kwa sababu ya hofu. Anasema ya kuwa watu watavunjika mioyo siku za mwisho kwa hofu, wakitazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa maana nguvu za mbinguni zitatikisika. Na maandiko yanasema hapo sasa ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akija katika mawingu pamoja na utukufu mwingi. Anasema wakati hofu inapoenea ulimwenguni kote, wakati mataifa yanazofika, wakati mabaraza hivi leo unaona mara utasikia baraza la G20 limekaa Misri, Cairo, kujadili kuhusiana na mustakabali wa dunia. Mara utasikia jumuiya ya Kiarabu imekaa katika nchi Saudi Arabia kujadili kuhusiana na mustakabali wa dunia. Mara utasikia Umoja wa Mataifa umekaa, na katika kila mjadala hakuna mwafaka. Wasiwasi mkubwa unaenea katika ulimwengu. Anasema katikati ya wasiwasi huu na mfadhaiko huu, wakati wakijitumainishia amani na salama, hapo ndipo mtakapomwona mwana wa Adamu akija katika mawingu ya mbinguni na nguvu na utukufu mwingi. Sasa swali ni kuulize, ndugu yangu mpendwa, hivi katika kujifunza matukio haya ya siku za mwisho, wewe unadhani ni tukio gani lililobaki hapo? Mimi nikiangalia kwa macho yangu haya ya haraka haraka ya kiroho, ninaona ya kuwa ni kuja tu kwa Yesu mara ya pili. Kama ni hofu imeenea ulimwenguni kote, mpaka tumekuwa sugu sasa. Kwa habari ya kusikia matukio ya mauaji tumekuwa sugu. Kusikia mtoto kambaka mama yake ni mambo ambayo tumeyazoea. Kusikia mtu kamchoma mtu kisu kwa ajili ya mahusiano ni mambo tuliyoyazoea. Mtu kajinyonga kule Njombe na maeneo mengine ni mambo tuliyoyazoea. Watu wameuawa, unakuta hata labda mtu ameuawa huko msituni kwa sababu amewinda wanyamapori, amepigwa risasi, amekufa. Ni mambo ambayo tumeyazoea. Yaani uhai umekuwa hauna thamani. Ni nini kilichobaki? Kama ni mambo ya ushoga, kama ni mambo ya ulawiti, kama ni mambo ya zinaa, yanatendeka wazi wazi. Watu wanatamani tamaa ya kuwa uchi. Watu wanatembea wakitamani kuwa uchi kila siku. Hawamheshimu Mungu tena. Haya, wakati fulani Yesu alisema kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa. Haya, siku za Nuhu kulikuwaje? Biblia inasema Bwana akaona. Anasema ndivyo itakavyokuwa siku zile kabla ya kuja kwa mwana wa Adamu. Yesu haja kuja mara ya pili. Siku za Nuhu ilikuwaje? Katika kitabu cha Mwanzo 6 anasema Bwana akaona, fungu la 5, Bwana akaona ya kuwa kwanza, mara ya kwanza anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike wazaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona kuwa binti za wanadamu kuwa ni wazuri, wakajitwalia wote waliowachagua. Angalia hii habari. Katika kipindi cha baada ya Adamu na Eva kutenda dhambi, walizaa watoto wawili, Kaini na Abeli. Kaini akamuua Abeli. Kaini akaenda nchi ya Nob juu, akatengeneza makazi huko, kajenga mji, kata Lameki na miji huko kajenga huko. Alafu baadaye Adamu akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Seti. Alipomzaa Seti, Seti akashuka maeneo ya pili.
Akawa anakaa bondeni, Seti anakaa juu, Kaini anakaa bondeni. Halafu wale walikuwa wametengwa, wana wa Seti wakaanza kumwabudu Mungu, kumtolea kafara, wakaitwa wana wa Mungu. Na ndivyo Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Yohana 1 fungu la 16, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana wa kwanza 3 fungu la kwanza sema, tazameni pendo namna gani alitupa Baba kwamba tuitwe wana wa nani? Wana wa Mungu. Hawa wanaomwabudu Mungu wanaitwa wana wa Mungu, lakini hawa wasiomwabudu Mungu, watoto wa Kaini, wanaitwa wana wa wanadamu. Sasa jambo la kwanza lililotokea ni polygamy, ndoa za mitara. Wana wa Mungu ambao wameagizwa katika maandiko wasioane na wapagani wasiomjua Mungu, wakashuka wakaenda kuwatoa wana wa binadamu. Leo hii ni jambo la kawaida. Wakristo wanafahamu katika ulimwengu mzima kwamba ni agizo la kibiblia kwamba watu waoane kulingana na madhehebu zao ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima katika familia na mgawanyiko wa kifamilia. Lakini leo hii ndoa takatifu zinadharauliwa kila mahali. Ndoa za mitara zimeenea kila mahali. Matokeo yake ni watu kujiua, matokeo yake ni kukosa amani na furaha katika familia. Hiyo ilikuwa ni siku za Nuhu na ndivyo ilivyo leo. Lakini anasema ya kuwa Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila kusudi aliloliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Leo hii waweke vijana wajadili, utaona kama watajadili mambo mema. Watajadili kama ni vijana wa kiume watajadili kuhusu wanawake na uzinzi. Kama ni vijana wa kike watajadili kuhusu mambo yao ya umbea na vitu vingine. Na hata angalau wangekuwa wanajadili kuhusu maendeleo na njia za kujipatia fedha, tungesema ya kuwa wanajadili maendeleo. Lakini wanajadili dhambi tu, vichwa vimejaa dhambi, vinawaza na kutunga maovu. Inafikia hatua hata njia za kutafuta fedha leo hii watu wanajadili hata kutafuta fedha kwa njia haramu. Haya, chini anasema siku za Nuhu Mungu akasema, fungu la 11, dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaona dunia kuwa imeharibika, maana kila mwenye mwili ameharibu njia yake duniani. Dunia ya siku za Nuhu ilijaa dhuluma. Dhuluma kati ya waajiriwa na mwajiri wao. Dhuluma imejaa. Watu wanajitahidi kuvunja amri inayosema usiibe. Watu wanajitahidi kujipatia manufaa kupitia kuwakandamiza watu wengine. Hawalipi mishahara yao, au hata kama wanawalipa hawalipi kwa wakati. Wanawalipa mishahara isiyoridhisha, mishahara isiyofanana na kazi watu wanazozifanya. Hizo zote ni dhuluma. Dhuluma katika familia, dhuluma katika ndoa, dhuluma katika kazi, dhuluma katika uongozi, dhuluma katika kila kitu zilijaa duniani na zilizojaa leo. Ni nini ambacho kinafanya Yesu asije? Anasema haya basi, muyaonapo mambo hayo ya hofu na hizo, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Changamkeni. Maandiko yanatualika leo tuchangamke, tuviinue vichwa vyetu, maana ukombozi wetu umekaribia. Ndugu yangu, nikutie moyo. Katika uchunguzi wangu mdogo, kwa umri wangu nilionao, niliobahatika kwa neema ya Mungu kuishi chini ya dunia hii, nimegundua jambo moja. Dhambi ambazo tunazishikilia kila siku hazina chema ambacho ziliwahi kutuahidi zikatupatia. Wakati Kristo yuko mbinguni anafanya maombezi kwa ajili yetu, maandiko yanasema ya kuwa kule mbinguni atatupatanisha sisi na Baba na kututakasa dhambi zetu. Sisi tunaendelea kushikilia dhambi na kuwa wana ambao tusiostahili kuurithi uzima wa milele. Dhambi ni ongo, dhambi ni danganyifu. Hebu jiulize wewe, wakati kijana anakusudia mfano kutenda zinaa, zinaa inamwahidi kuridhika kama akiifanya. Anapoona binti anapita hapo mbele, anaona kana kwamba akifanya naye zinaa ataridhika, atapata furaha, atapata amani, atapata kitu fulani chema. Lakini hebu jiulize wewe uliyewahi kuifanya hiyo zinaa, uliwahi kukipata hicho kitu ambacho zinaa ilikuahidi? Unaweza ukawa ulikipata, lakini ni cha kitambo. Kwa nini urudia tena kama ulikipata? Wakati mtu anakwenda kuiba, wizi unamwahidi kuwa ukiiba utapata fedha, utasomesha watoto wako, Utafanya hivi na hivi, utapata maendeleo ya hivi na hivi na hivi. Lakini jiulize, uliyeiba, kwa nini ulirudia tena kuiba? Dhambi haijawahi kumwahidi mtu kitu ambacho ilimpa. Tunatafuta furaha, tunatafuta amani, tunatafuta upendo, tunatafuta mshikamano kwa njia ya kuafikiana na maovu, lakini maovu yenyewe yanatoa ahadi za uongo katika maisha yetu. Biblia inatufundisha ya kuwa tunda la Roho Mtakatifu ni upendo, ni furaha, ni amani, ni utu wema na fadhili. Tutayapata mema yote kupitia kushirikiana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yesu Kristo yuko mbinguni anatuombea sisi, na siku si nyingi, kwa mujibu wa matukio yanaendelea duniani, atakuja kwa ajili ya hao wamtazamiao kwa wokovu. Ni watu gani watakaokuwa wanufaika sasa anapokuja Yesu mara ya pili? Katika kitabu cha Ufunuo 16 fungu lile la 15, maandiko yanasema, Ufunuo 16 fungu la 15 anasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Anasema naja kama mwivi. Yeye ambaye ni mnufaika ni yule akeshaye na kuyatunza mavazi, yani tabia yake, asiende uchi, hata watu wakaiona aibu yake. Sehemu nyingine katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 14 anasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia katika mji kwa malango yake. Anasema wanufaika wengine ni hao wazifuao nguo zao, hawa ambao kila siku wanatafuta kujua ni nini ampendezayo Mungu. Hawa ndio watakaokuwa na amri ya kuuendea mti wa uzima ambao Adamu aliupoteza kwa ajili ya dhambi, na kuingia mji mtakatifu kwa malango yake. Ndugu yangu, hakuna faida. Biblia inasema itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote na tamaa zake zote, akapata hasara ya nafsi yake milele? Au mtu atoe nini kama fidia ya nafsi yake? Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, maandiko yanaandika habari hii. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 fungu la 15 nasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake zote, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwani ni gharama gani kwako wewe kuchagua kuyatenda mapenzi ya Mungu? Kwani ukichagua kuyatenda mapenzi ya Mungu, amekukataza kwamba usitafute fedha wakati ukiyatenda mambo matakatifu? Ukichagua kuyapenda mapenzi ya Mungu, amekukataza usiishi maisha mazuri. Yaani wewe kaa tu chini utathmini kwa kina kwamba je, mtu anayechagua kuyatenda mapenzi ya Mungu kuna mambo ambayo anayakosa kweli kama unavyofikiria? Mambo yote ya dunia hii ni hasara. Ukichagua ulevi, mwisho wa siku unaishia kwenye magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya saratani na kadhalika. Ukichagua uvutaji wa sigara, mwisho wa siku saratani na kadhalika. Ukichagua uzinzi, mwisho wa siku ukimwi, magonjwa ya zinaa na kadhalika. Yaani ukichagua kuto kumheshimu Mungu, mwisho wa siku unaonekana ni wa tabia mbaya katika jamii, unapigwa mawe, unakufa. Hivi huoni kwamba kumcha Mungu kunalipa? Katika maisha haya nimechagua kumtumikia Mungu, nimechagua kumcha Mungu, maana kumcha Mungu kunalipa. Kumcha Mungu kunakuwa ni chanzo cha amani katika dunia iliyojaa mfadhaiko na kukosa tumaini. Matumaini pekee na furaha ya kweli inaweza ikapatikana kupitia kumcha Mungu peke yake. Heri wao wanaoenda katika sheria ya Mungu, heri wao wanaomtumaini Mungu, maana wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Mabadiliko yanapotokea, dhuluma zinapotokea, wanajua haya yote yameahidiwa. Ndio wamchao Mungu wanasema hivi wakati dhuluma na mabadiliko mbalimbali yanapotokea. Katika kitabu cha Mhubiri 5, Katika kitabu cha Mhubiri 5 fungu la 8, wamchao Mungu anasema hivi: ujapokuwa unaona maskini kuonewa na hukumu ya haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo, usilistaajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu kuliko walio juu huangalia, tena wako walio juu kupita hao. Wamchao Mungu wanapoona dhuluma, wamchao Mungu wanapoona uonevu, wamchao Mungu wanapoona kila aina ya ukatili ukitendeka, hawastaajabu, kwa sababu yeye aliye juu anasema anaona. Tena bali na hao wanaotenda ukatili ambao wako juu, wako walio juu, yani malaika wanaona. Kwa nini usichague kwa mnufaika wa wale watakaorithi ufalme wa mbinguni? Mchague Yesu leo, mwamini Yesu leo, ili akuweke katika listi ya wale watakaorithi ufalme wa mbinguni. Chagua kutembea katika njia ya utakatifu, ili Yesu ajapo uwe miongoni mwa kundi ili anasema wanamtazamia kwa ajili ya wokovu. Leo hii dunia imejaa kila aina ya mivuto, hata watu wanasubutu kutumia jina la Yesu kwa ajili ya ufisadi. Lakini chagua kufuata neno hili, chagua kutakaswa na neno hili, chagua kuzifuata amri za Mungu, chagua tabia ya Kristo, chagua utakatifu ili uwe salama. Unakosa matumaini? Je, moyo wako umefadhaika? Je, umekata tamaa katika maisha haya? Mchague Yesu. Je, umekosa jambo ambalo ulikuwa unalipenda siku zote na hivyo maisha yako umeyahesabia kuwa si kitu? Mchague Yesu, maana yeye ni kila kitu. Wakati fulani Yesu asema ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfanyabiashara aliyetoka kwenda kutafuta lulu ya thamani. Alipoiona lulu ya thamani kubwa, akarudi akauza vyote alivyo navyo ili apate kuwa na lulu hiyo. Ni nini hiki kinachomaanishwa na mfano huu? Yaani Baba wa mbinguni kwa kumtoa Kristo. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ambaye Yohana 1, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima milele, ambaye katika Yohana 1 anasema ambaye katika yeye vitu vyote vilifanyika. Katika Wakolosai anasema vitu vyote hushikamana katika yeye. Yaani kwa kuwa yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote, alivyotolewa yeye anayempokea Kristo anafanyika kuwa mrithi pamoja na Kristo, anakuwa ni mrithi wa yote. Kumpokea Kristo ni kupokea utajiri wa ulimwengu. Katika maisha haya inaweza isiwe na maana, kwa sababu tuko katika mashindano dhidi ya dhambi, lakini iko thamani kubwa ambayo Paulo anasema jicho. Unajua Mtume Paulo alikuwa ni Myahudi ndaki ndaki ambaye hakukubali ujio wa Yesu na wala hakuamini, lakini Yesu alipomfunulia yale mambo ambayo Mungu amewaandalia watakatifu, aliporudi kuangalia maisha yake akasema nayahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Hivi ndugu yangu, ukijiuliza kuna faida gani ambayo unaipata? Haya, kama ni katika kuchukua rushwa, kama ni katika kudhulumu watu, umepata faida gani? Watu wanalia kwa ajili yako, umepata faida gani? Zaidi ya huzuni tu. Tafuta amani kwa kumtafuta Kristo. Tafuta amani kwa kulitii neno lake. Yesu anakuja upesi. Dalili zote zinaonyesha Yesu anakuja. Mafuriko yanayotokea huku na huku, vita vinavyotokea kule na kule, watu wakifa kwa njaa, haya yote yanaonyesha Yesu anakuja. Pengine ndugu yangu Mtanzania, kwa wale ambao mnaishi katika Tanzania, huwezi ukaelewa maana hiki ninachokisema, kwa kuwa katika nchi yako kuna amani. Lakini Yesu anakuja. Na maandalizi pekee unaweza kuyafanya ni kuachana na kuikumbatia dhambi, ni kuachana na kukumbatia tamaduni ambazo zitakufanya kuukosa uzima wa milele. Ni kutafuta katika neno la Mungu, kutafuta katika kitabu, iwapi njia kuu waliopita wazee wa zamani, ya wapi mapito matakatifu, ili utembee katika amri za Mungu. Maana amesema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeurithi ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Na mapenzi yake ni yapi? Anasema yeye aliye na amri zangu, katika kitabu cha Yohana 14:21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika ndiye anipendezaye. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kushika amri zake 10. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kumweka yeye wa kwanza kwa kila kitu.
Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kumheshimu, kutokumfananisha na sanamu. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuliheshimu jina lake. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuiheshimu siku ya utakatifu wake, siku ya Sabato, sikukuu ya uumbaji. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuwaheshimu baba na mama na viongozi na watu walio juu yetu. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kutokuua, kutokuchukia jirani, kutokusengenya jirani. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuacha uzinzi kwa aina zake. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuacha dhuluma na wizi. Mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kuwasitahi watu wengine, kutowashuhudia uongo, kutowakusemea maneno ambayo yataondoa sifa zao. Mapenzi ya Baba wa mbinguni kutokuwa na tamaa mbaya inayopelekea kuharibu miliki za watu wengine. Tutosheke na vile ambavyo Mungu ametubariki. Kama ni mamlaka, tosheka na mamlaka uliokuwa nayo. Kwa nini umharibu mwingine ambaye Mungu amempa mamlaka hiyo? Huna hata huruma wewe. Tosheka na baraka ambayo Mungu amekupatia. Basi asante kwa kuendelea kufuatilia somo hili katika channel hii ya Adventist Pilgrim. Unaweza ukaingia na kuyapata masomo mengine yakielezea mambo mbalimbali, lakini jambo la msingi ni kwamba jiandae, Yesu anakuja. Hautapata faida yoyote kuendelea kushikilia dhambi. Mungu akubariki sana.